Na waarifu tena kwamba jalsa hizi ni jalsa za hadith au vikao vya hadith, na tunasoma katika vikao hivi kitabu cha Riyadh as-Salihin kilichotungwa na Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam katika milango mbalimbali na masomo mbalimbali yanayomhusu Muislamu. Kitabu adhim, kitabu kilicho na faida kubwa sana, mpaka iliyopelekea baadhi ya ulama wakasema Muislamu haipendezi wala si uzuri kwake nyumbani kwamba atakosa kuwekwa na kitabu kama hiki baada ya Qur'ani tukufu. Al-Imam Suyuti na wengineo walisema maneno kama haya. Kwa hivyo muhimu Muislamu atafute hiki kitabu cha Riyadh as-Salihin, akiweke nyumbani kwake, mara kwa mara awe anasoma na kujikumbusha maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama nilivyotaja hapa punde kidogo kwamba mada ya leo ni babu qada hawaij almuslimin. Huu ndio mlango tunaozungumzia baada ya mlango uliotangulia, babu